Rais wa Marekani Donald Trump atoa agizo la utambuzi wa jinsia mbili ndani ya Marekani. Katika siku ya kwanza madarakani, Rais wa Marekani Donald Trump alitia saini msururu wa maagizo ya utendaji, mojawapo ya maagizo hayo yakiwalenga moja kwa moja watu waliobadili jinsia moja kwa kisingizio cha kuwatetea wanawake. Kitendo ambacho kilimfanya Rais wa Marekani Donald Trump kutia saini katika siku yake ya kwanza ofisini kama agizo kuu la kubadili sera za ubaguzi wa kijinsia, alama za kutoegemea kijinsia kwenye hati za vitambulisho na makazi ya wafungwa wanaoendana na utambulisho wao wa kijinsia kwa kisingizio cha uongo cha kutetea wanawake. Amri hii ya utendaji inaamuru kuondoa mwongozo wa sera zinazokubali utambulisho wa kijinsia ili kutoa kitambulisho cha jinsia mbili tu, yaani mwanaume na mwanamke, kama chaguo kwenye hati za vitambulisho, lakini pia na kukomesha makazi ya wanawake waliovunja mipaka katika maeneo yao. Katika mfululizo wa amri kuu zilizotiwa saini kwa saa chache tu ni pamoja na kuondolewa kwa programu ya anuwai, usawa na ushirikishwaji katika serikali shirikisho na kutishia mabadiliko makubwa kwa misaada ya kigeni. Amri hii ya utendaji hufanya kazi kama maagizo kutoka kwa rais kwenda kwa mashirika ya serikali ya shirikisho kuhusu jinsi ya kutekeleza sheria au sera bila kuhitaji idhini toka kwa bunge. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, karibu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uweze kupata habari zetu nyingi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Asante.